Mwezi huu wa sita wa saba mwaka 2024 kutoka barabara ya Madina ambapo maandamano au zafa inatarajiwa kuanza muda si mrefu. Watu kutoka sehemu mbalimbali wamewasili katika jiji hili la Tanga kwa ajili ya kuadhimisha masiku haya ya Shamsul Maarifa Day. Mpenzi mtazamaji, miongoni mwa mashehe waliokuwepo wametoka mashehe sehemu mbalimbali katika nchi mbalimbali, matabaka mbalimbali. Namuona mudiru hapa akiwa watu wanajitokeza kumsalimia. Mpenzi mtazamaji, asalamu alaykum Sharifu.
Salamu warahmatullah.
Vipi hali yako?
Nashukuru.
Nilikuwa naomba utie neno kabla kuanza maandamano zafa hii, ujitambulishe jina lako na unapotokea. Mpenzi mtazamaji, miongoni mwa mashehe nawe hapa ametoka katika nchi ya Kenya, atajitambulisha jina lake, atuelezee kuhusu hii Shamsul Maarifa leo kabla kuanza kwa zafa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwa majina ni Said Ali Hassan na natoka Kenya, sehemu za Gongoni kule Malindi, Lamu Road, na nimekuja katika hafla hii kubwa kabisa ya Shamsul Maarif ambayo ni chombo alichokianzisha almarhum Sheikh Muhammad Ibn Abi Bakar al-Burhani, Mungu amrahamu na amweke pema pamoja na waja walio wema. Na Shamsul Maarif ni kituo ambacho kwamba ni kikubwa sana na chafanya kazi kubwa sana, na laisa al-khabar kalmuayana, Waarabu wasema habari si kama kuona, na ukiona hudhur utafahamu uzito wa kichombo na utafahamu ukubwa wake. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kukibarikia ili kiendelee na kufanya kazi njema, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla kumaliza mudiru, nina swali moja nikuulize, kwa sababu wewe unatokea katika nchi ya Kenya, hafla kama hii unaifananisha na hafla gani kwa kule kwenu Kenya?
Marhaba. Sawa, swala zuri sana. Mimi natoka nchi ya Kenya na nimetembea sana ndani ya Afrika Mashariki, nimetembea sana nje ya Afrika Mashariki, lakini bikulli saraha wa fi saraha raha, Waarabu wasema fi saraha raha, katika saraha kuna raha. Sijawahi kuona hafla kubwa kama hafla ya Shamsul Maarif. Baada ya kutembea sana, Lamu ndio asli, Riyadh Lamu ndio asli, imefuatiwa ni Mamburui ambako ndio tumesoma sisi, lakini hafla ambayo kwamba ni kubwa hissan wa maanan kama hafla ya Shamsul Maarif sijawahi kuona.
Ni mara yako ngapi kuhudhuria katika hii hafla?
Shukran. Naam.
Ni mara yako ngapi kuhudhuria katika hii hafla?
Sijui kwa sababu mimi ni katika waanzilishi wa Shamsul Maarif pia. Sheikh Ahmad Bakari ni mwalimu wangu mimi, na hafla ni nyingi sana ambazo nimehudhuria, sijui ni ngapi hii. Nafahamu mwaka jana tulikuwako, mwaka huu na miaka iliyopita mingi, labda kama nikosa ni kidogo, lakini hafla nyingi za Shamsul Maarif huwa mimi niko, sio niko tu, niko mbele, kwa sababu ni katika vipenzi wakubwa kwa mwanzilishi wa Shamsul Maarif Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhani. Na pia Mola ameniwafikia, nimeandika tarikhi yake kwa urefu. Kuna kitabu ambacho nimekitunga mimi kwa lugha ya Kiarabu chaitwa Ar-Rauh war-Rayhan fi Tarikh al-Allama Sheikh Muhammad Ibn Abi Bakar al-Burhan. Hicho ni kitabu nimeandika tarikhi yake kwa urefu, nimeandika kuanzishwa Shamsul Maarif. Mwenye kutaka akirudi katika kitabu hicho atapata tafsiri kubwa kabisa. Kwa hiyo siwezi kuambia ni ngapi. Hafla zote kwa ufupi niko labda mbili tatu ndio nimekosekana kwa dharura fulani.
Yote kwa yote, tupe siri kwa nini hii hafla inaanzia hapa Zafa.
Sawa. Hapa kwa nini zafa la Shamsia linaanza hapa kwenda Shamsia? Na kwa bahati baada ya kuanzishwa Shamsul Maarif imekuwa pia zafa huanza hapa hapa, watu wakielekea Shamsul Maarif. Maabudi masafa, pamoja na kwa masafa ya hapa mpaka Shamsul Maarif si mafupi, lakini kwa nini inaanzia hapa? Wajua watu wanatofautiana katika fikra na katika kuitakidi uzito wa watu, na sikusudi uzito wa mwili na kusudi uzito wa maani. Hapa paitwa Madina, na jina hili la Madina kitarikh Tumefahamishwa kwamba lilianzishwa ni Sharifu Ahmad Mahini ambao kwamba ndio mwanzilishi wa msikiti ule pale, na jina hili lilikuja la Madina baada ya kugura yeye. Na sharifu huyu ni katika masharifu waliofanya mengi mazuri, na hata Sheikh Muhammad bin Ayub almarhum rahmatullahi alayhi alimoa binti yake. Sasa kwa ule utukufu aliokuwa nao yule bwana na Sheikh Muhammad alioa binti yake, hapa mahala watu wamepaitakidi kwamba si kama mahala kwingine, kwa sababu athari ya mahala, Waarabu na mfano wasema almakanu bilmakin, mahala ni kwa ule aliyoko, almakan bilmakin. Kwa hiyo bila shaka sijajua, lakini nina imani kwamba hiyo ndio siri, kwa kuwa Sharifu le Ahmad bin Mahini alikuwa hapa na mtoto wake yuko jirani hapo Sharif Muhanna ambaye mimi ni mkwe wangu, nimeoa binti yake, na Sheikh Muhammad bin Ayub alioa binti ya Sharifu huyo. Basi pengine ndio siri ni hiyo ninavyofahamu mimi. Kama kuna lingine basi pengine liko mimi silijui, lakini nafahamu kwa sababu hiyo.
Inatosha Sharifu.
Shukran jazilan, barakallahu fik, ahsant.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri mmesikia asili ya kuanza kwa zafa hii katika barabara hii ya Madina. Watu kutoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali tuko nao hapa katika hii Shamsul Maarifa Day. Shamsul Maarifa Day ni moja kati ya siku muhimu sana. Saimu Gwao Online TV tuliwasili hapa toka tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10. Leo ndio tupo katika kilele hichi cha Shamsul Maarifa Day. Shamsul Maarifa Day. Amiri, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ningeomba ujitambulishe jina lako, wewe ni nani hapa? Anayekutazama nataka akujue binafsi.
Sawa sawa. Mimi kwa majina ninaitwa Maulid Bakari Burhani. Ni mmoja katika walimu wa taasisi ya Shamsul Maarif Al-Islamia, na kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametuwafikisha mwaka huu kukutana tena hapa Madina kwa ajili ya kuhitimisha jambo letu, na tumekutana kwa ajili ya zafa. Kwa hivyo hapa ndio tunawaongoja viongozi wakija tuanze zafa rasmi ya kuelekea Duga katika viwanja vya Shamsul Maarifi. Tukishafika hapo sasa yataendelea atakayoendelea, lakini hapa tu kwenye kujiandaa na zafa kwa ajili ya kwenda kwenye taasisi yetu ambayo iko Shamsul Maarifi ambayo iko Duga. Kwa hivyo tuangoja viongozi wakija tu basi tunaanza zafa. Na zafa hii sio kwamba ni mwaka huu, ni kila mwaka sisi tangu wakati wa shekhe wetu almarhum Sheikh Muhammad bin Ayubu alikuwa tuanza zafa hapa tunaelekea Shamsia. Lakini baada ya uhamisho tulipohama kwenda Duga na ikaitwa Shamsul Maarifi, hapo napo pia tumeona tuendeleze jambo lile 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 la shekhe wetu au mashehe zetu kuanza zafa hapa Madina na kuelekea Shamsul Maarif. Kwa hivyo baada ya tukishafika kule, kitakachofuatia labda kwa haraka haraka ni baada ya Isha. Tukishaswali Isha tutakuwa na maonesho ya wanafunzi wa matawini, matawi ya Shamsul Maarif, wale walioteuliwa ndio ambao tutawasikiliza maarudhati zao pale. Tukimaliza hapo kwa ratiba ni kwamba baada ya hapo kitakachofuatia itakuwa ni samai maalumu kwa wageni na wenyeji. Tukimaliza hiyo samai sasa itakuwa ni nafasi ya kiongozi wetu mkuu ambaye ni mudiri Sheikh Samir Sadiqi. Yeye sasa ndiye atakayemaliza hili jambo kwa kuwakaribisha wale viongozi mashehe atakaowateua yeye, na baada ya hapo yeye ndiye atakayetuhitimisha jambo letu kwa dua. Kwa hivyo hapa naposema ndio naishia hapa.
Kabla ya kumaliza yote kwa yote, kwa sababu wewe ni mwenye jambo, unaizungumziaje hii Shamsul Maarifa ya mwaka huu 2026?
Ndiye kwa mtazamo wa wote, kwa mtazamo wa sisi sote, basi mtazamo unasema Shamsul Maarif kwa mwaka huu basi twasema imeongezeka kidogo, imepanda kidogo. Imepanda kwa mambo mengi, imepanda kwa watu alhamdulillah, na imepanda kwa nidhamu zake, na pia imepanda kwa taaluma yake. Kwa hivyo tunasema alhamdulillah kwa mwaka huu.
Tunasema alhamdulillah wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Kwa hiyo tunazungumza neema Bwana wetu. Kwa hivyo sasa atahaddathu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun. Kwa hiyo tunazungumza si kwa kujisifu au kwa kujiona sisi nini, tunazungumza neema ambayo ametupa Mwenyezi Mungu kwamba alhamdulillah neema hii ametupa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa neema hii atuendeleze nayo hii ila yaumil qiyama. Tunaomba izidi neema hii insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.
Mpenzi mtazamaji, ni katika pita pita yangu hapa tunapata kuhojiana na watu mbalimbali kama mnavyomsikia Shams Maarifa mwaka huu mashallah imekuwa kwa taaluma, imekuwa kwa mambo mbalimbali. Watu wa dhikri wanajiandaa hapa, tupate kidogo wazee wa zikri, wazee wa zikri.
Na nyuma Allah maulidi yatazidi, aumie mafisadi na ukuwa kilalama. Allah ya Allah maulidi yatazidi na nyuma yatarudi, maulidi yatazidi na nyuma yatarudi. Allahu ya Rabbi ya Wadud, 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 Allahu ya Rabbi ya Allahu ya Rabbi ya Wadud, Allahu ya Rabbi ya Allahu ya Rabbi ya Wadud, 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 Allah ya Rabbi ya Wadud, Allahu ya Rabbi ya Wadud, Allahu ya Rabbi ya Wadud, Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud,
Allah ya Rabbi ya Wadud, Wadud. Allah Allah ya Rabbi ya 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 Wadud. Allah ya Rabbi ya Wadud. Allah Allah ya Rabbi ya